Naitwa Hajra Ahmed, natokea Lukiza Autism Foundation. Asasi yetu inajihusisha na kutoa elimu kuhusu usonji, ambayo usonji ni hali ambayo inawasababishia watu kuwa na changamoto katika mawasiliano, mahusiano na tabia, na mara nyingi huwa inajulikana, inatambulika watoto wanapofikia umri wa miaka 3. Kwa hiyo jamii yetu imekuwa haina uelewa mzuri na ambayo inasababisha watoto wengi kutengwa katika jamii na pia kufungiwa majumbani, yani kunyanyapaliwa. Kwa hiyo asasi yetu inatoa elimu ili kuielimisha jamii kuhusu hali ya usonji ili tuweze kuwa na shughuli mbalimbali kama hizi hapa ambapo Genesis naona wamejitahidi sana katika kuwa na inclusive education, na hata leo tumeona wakiwa na inclusive sports ambapo tumeona watoto mbalimbali ambao wana special needs wakijihusisha katika michezo mbalimbali, kwa mfano baiskeli, kukimbia, kutembea. Kwa hiyo naamini kuwa shughuli zetu katika Lukiza Autism Foundation zinazaa matunda. Tukiendelea kutoa elimu katika jamii kupitia shughuli zetu mbalimbali, jamii itazidi kuwa na uelewa kuhusu usonji. Tutapata shule nyingi ambazo zitakuwa na elimu jumuishi kama walivyo Genesis, na pia jamii kiujumla wataweza kuwajumuisha watu wenye usonji na changamoto mbalimbali. Ni michezo inawasaidia watoto kwa sababu ukizungumzia usonji na hata changamoto zingine za kineurolojia, kwa mfano Down syndrome, cerebral palsy, inawaathiri watoto kutoweza kushirikiana kikamilifu katika jamii. Kwa hiyo kuwa na michezo kama hii inawasaidia kwenye kuwafundisha jinsi ya kujumuika na wenzao, na pia inawafundisha pia watu ambao sio hawana usonji kuona uhalisia wa wale watu na kuwa pia ni binadamu, wana uwezo wakashiriki katika michezo mbalimbali na wakaweza kuwajumuisha katika shughuli tofauti tofauti.
Habari, kwa majina naitwa Mary Ngwananogu, ni head of campus wa Genesis Kisota hapa mlipo sasa hivi ambapo panafanyika haya mashindano. Sisi ni inclusive school ambao tumehusisha watu wenye special needs na watu ambao hawana special needs. Kwa hiyo leo kama mmeona kwamba kulikuwa kuna mashindano mengi ambayo ilikuwa inafanya watu ambao wana special needs na ambao hawana special needs. Kwa ujumla ni kwamba it was an amazing day. We had so much fun, na tujue kwamba watoto wakiwa wanashindana mashindano kama haya, hatuangalii sana nani kashinda, ila tunaangalia sana bonding ya wazazi na watoto, na pia tunaangalia sana mtoto participation yake na tumebuild vipi confidence yake na kujua kwamba kummotivate kwamba hata wewe pia unaweza. Okay, sasa yani tofauti ya Genesis na shule nyingine ambazo baadhi ya shule ambazo zina offer hii kitu watoto wenye changamoto ni kwamba sisi tunawachanganya. Unajua changamoto pia zinazidiana. Kuna wale ambao wanaweza akataka kapita hapo, sio mtoto ana changamoto. Kwa hiyo mtoto kile ambacho anaweza kukifanya kama huyu asio na changamoto tunamweka pamoja. Kwa hiyo kuna stopisha kile ambazo wenzetu wazungu wanasema labeling, kwamba mtoto akipita sehemu anamlabel huyu hawezi kwa sababu yuko hivi, huyu hawezi kwa sababu yuko hivi. Wakikaa pamoja wakafanya vitu pamoja, na wao wanajihisi kama watoto hao wa kawaida wasio na changamoto. Kwa hiyo hata kwenye mashindano yao unaona na wenyewe wanajitahidi sana washindane na hao wengine. Wito wangu kwa wazazi ni kwamba hiyo zama za kuficha watoto wenye changamoto zimeshapitwa na wakati. Wajue kwamba kuna kama nilivyosema mara ya kwanza, changamoto ziko kwenye stage tofauti. Kuna changamoto ambazo ukiziwahi hata kama mtoto wako hawezi kupona, lakini anaweza akaimprove. Na kuna changamoto ambazo unajua mtoto tu, kuna physical changamoto, kuna mentally. Unaona, sasa mtoto ambaye ana physical akifanya hizi therapy, akifanya nini, akichanganyika na wenzie, ile tu yeye mtoto kujisikia kwamba na mimi ni mtu kama wengine, it's therapy enough for them. Kwa hiyo mimi nawapa tu wito kwamba zile zama za kuficha watoto zimepitwa na wakati. Leteni watoto, mtoto either ana changamoto, bado ni mtoto na anahitaji kuishi kama watoto wengine, anahitaji vyote, yani the needs and wants za mtoto wa kawaida na mtoto mwenye changamoto ni zile zile moja. Na serikali pia ningependa kwanza nawashukuru kwa sababu pia na wao kwenye shule za serikali kuna vitengo vya watoto wenye changamoto, ila tuzidi kuwa encourage wenzetu wenye shule binafsi wafanye inclusive education ambayo itawachanganya watoto wenye changamoto na watoto ambao hawana changamoto. Hiyo ni nzuri, maanake inatoa ile kulebo watoto.
Asante. Kwa majina naitwa Grace Wanja, ndio SEN Coordinator Kisota Campus and Genesis Schools Maweni. Michezo ya leo inajaribu kuhamasisha jamii kuhusu elimu jumuishi Ambao tunapompokea mtoto mwenye ulemavu, iwe ni ulemavu wa akili, wa viungo, wa socialization, mtoto anapokuja shuleni kwetu tunaamini watoto pia wana vipaji, na hivi vipaji lazima tuvikuze. Na tutavianzisha vipi? Tutaanzisha kuvikuza kwa njia ambayo mtoto kwanza anavifurahia, anashangiliwa kwa jamii yake ya karibu ambao sisi ndio walimu wake, wazazi wake na wanafunzi wenzake. Elimu jumuishi ambayo kwa Kiingereza ndio inaitwa inclusive education. Genesis School pia tunahamasisha sana ile elimu inaitwa holistic approach. Holistic approach ni ile kumwangalia mtoto zaidi ya elimu ya darasani peke yake. Tunakuza elimu, tunakuza socialization, tunakuza vipaji na pia mwingiliano kwenye jamii. Kingine pia tunachotaka kusisitiza zaidi ambacho tumewaalika wageni waalikwa ni ili waone watoto wenye ulemavu wakijumlishwa wanaweza wakafanya wengine pia hata zaidi ambao hawana ulemavu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.